Nzuri kabisa. Watu wote waingie ndani, watu wote waingie ndani. Asante. Ibada yote iko ndani kwa ajili ya maombi takatifu kutoka kwa Reverend wetu Chief Kasisi, na chunga sana usifungiwe nje kwa ajili ya maombi hii. Ibada ya leo ilikuwa tofauti sana. Asante, nimemaliza. Ninaitwa Mchungaji Wycliffe Ochango Jumba, ninahubiri neema. Asante, asante. Ninapotamatisha ninamleta. Sikiza wanapoomba kwa matoleo. Inamisha kichwa chako wanapoomba kwa matoleo, na usiende nje tafadhali. Nimekutoa huko kwa ajili ya baraka. Wanamaji wote wawe hapa ndani. Chifu akisimama anatamatisha ibada hii. Chifu akisimama anatamatisha ibada hii. Ninamleta chifu kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya matoleo, na watoto hawa wakiwekwa uhuru. Asante, mubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali umesimama kuna kiti nyuma yako. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini, penye uko kaa chini. Chifu akisimama ni kumaliza kila kitu. Bwana maji, angalia mahali ukae. Shika bahasha yako kwa mkono. Chifu kasi anaposimama anakuja kumaliza. Kaa chini tafadhali. Tutulie. Wacha. Tafuteni nafasi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya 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 Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti huwa inatoka kama nini imetokea? Hiyo sauti hufanywa wakati umechukizwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana.
Na watu wametoka katika nyumba zao wakikuja kwa ibada ya leo, wakijua ya kwamba anakuja kupokea ibada ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hapo unapomuuliza maana ya meza ya Bwana ni nini, hawezi kuambia maana ya meza ya Bwana. Atakwambia tu tunaenda kwa ibada ya region kupokea nini? Meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kupokea meza ya Bwana ni kushirikiana na Yesu Kristo katika yale mapigo ambayo alikuwa amepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumwaga kwake kwa damu msalabani, yeye inapotupa sisi mwelekeo kusherehekea hii meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamebatizwa juzi wamejilinda kutoka imekuwa Disemba. Imefika siku ya leo kwa ajili ya kupokea meza ya Bwana. Tunajua ya kwamba wamepita katika changamoto. Tunajua ya kwamba maisha yamekuwa magumu. Tunajua ya kwamba kazini wamewindwa. Tunajua ya kwamba katika ndoa vita vimesimama. Tunajua kwamba mahali ambapo una udomo kuna wale ambao wameona ya kwamba ustahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo unapoenda kupokea meza ya Bwana, meza ya Bwana inaleta ushindi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana inaleta wokovu ndani ya maisha yako. Kupokea meza ya Bwana imaanisha ya kwamba unakuja mahali hapa kukula sakramenti na kukunywa. Hapana, ni kumpokea Kristo ndani ya maisha yako. Wale ambao wamebatizwa walimpokea Yesu Kristo wakiwa ndani ya maji na wakiwa katika ubatizo. Siku ya leo wanaenda kushiriki mapigo ya Bwana kupitia kwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana inaleta umoja katika nyumba yako. Meza ya Bwana inaleta umoja baina pa wale watu ambao wamepitana. Katika nyumba yako huenda hakuna amani, katika ibada yako huenda hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Wale viongozi wa ibada wamejiandaa kwa ajili ya kupokea meza ya Bwana. Mjue kwamba mnapokuja kupokea meza ya Bwana, hii meza inaingia ndani mwenu ili muwezeshe kutengeneza ibada yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hatupokei meza ya Bwana tushibe. Neno la Baba linasema ya kwamba yeyote ambaye anakuja kupokea meza ya Bwana umejiandaa vilivyo. Huwezi kuwa unatusiana wengine umesimama kwa leo unataka upokee meza ya Bwana. Huwezi kuwa umekuwa katika vita na umejiandaa upokee meza ya Bwana. Huwezi kuwa maybe kwa plot yenu mmekupitana majirani, uko mahali hapo kupokea meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Baba linasema ya kwamba wale ambao wanapokea meza ya Bwana ni wale wamejiandaa katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ya kwamba kila mmoja mahali hapa ameomba, amejilinda ndani ya wiki mzima, amejilinda ndani ya siku 40. Meza ya Bwana ya leo si ya wanamaji pekee, ila ni meza ambayo inaenda kupokelewa na wanamukuru wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba sisi zote tunatembea katika imani moja, inamaanisha sisi zote ni watoto wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuendesha meza ya Bwana ni kuhani wetu ambaye ni chifu kasisi wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimsimamishe kuhani wetu ambaye anakuja kutuelekeza kwa ajili ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anaposimama mahali hapa, nataka anapokuja kufanya kazi yake ujue ya kwamba amesimama kwa jambo gani. Unapokuwa mahali ambapo umekaa pale, unajiangalia ndani ya moyo wako unapoenda kupokea meza ya Bwana hii, nimejiandaa namna gani? Ndani ya wiki mzima nimejiandaa namna gani? Ndani ya siku 40 nimejiandaa namna gani? Wakati nimebatizwa kufikia dakika ya leo, nimejiandaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana ni ya kuleta ushindi ndani ya maisha yako. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala maisha
Yangu Baba, tawala ewe Bwana,
na tawala wokovu wangu Bwana,
tawala, tawala, tawala maisha yangu Baba, tawala ewe
tawala Yesu, Bwana, tawala huduma yangu Bwana, tawala, tawala Yesu, tawala maisha yangu, oh,
tawala ewe Bwana.
Asante. Kanisa letu la Mukuru Region, viongozi wote pamoja na washirika, tarehe 25 Januari katika mwaka huu Mungu ameonelea kwamba tukakutanika tena na msalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ibukana libole haleluya. Naomba wale washirika wenye wako nje, hata ikiwezekana vile mmesimama namna hivi tu, waingie wote.
Bosi muli lwanyi mwinjire mukanisa,
Na kama wewe ni mchungaji hapa, hata youth region, songa huku mbele.
mwirwatsi kiongozi wosi amba khubwali.
Kuja huku mbele, wewe ni mchungaji, isunde imbele.
Isunde khubwali noli mwirwatsi kuja kwa madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale vijana sijui kama mnaweza rekebisha hiyo stima kwa sababu sijui nini inafanyika.
Fundi mitambo mulombe stima.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, uketie kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, tuko chini mfalme ajabu, tukilihudumu na kutekeleza kazi ambayo kama Mungu wa majeshi tumekutanika mfalme kwa ajili ya mwili wako pamoja na damu yako. Tazama Yesu, wamekutoka katika sehemu za mbalimbali, wamefika mahali hapa. Mungu mwenye uwezo, kabla ya kazi babangu, nahitaji kibali chako, nahitaji mkono wako. Usimame Bwana, ukalete amani, upendo, umoja, ewe ni Jehova. Maremoni shisundi akari mbolanga wiha. Tengana kanisa buta mbolanga wiha. Linda ibada ukaitawale kwa kuwa unaweza. Kwa jina safi Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Sana. Nitachukua muda mfupi sana.
Nabukula wiyangu kidogo sana.
Unaweza vunja miguu zako, ama kama unaweza simama, unaweza simama.
Nunyala khwikhala wikhale, nunyala khusinjira isinjire.
Siku ya leo
Litukhu lya lero ndi
ni siku ambayo Mungu ameitengeneza
litukhu lya Nyasaye mwene amali khulilomba.
ikawe ni siku safi
Libe litukhu litakatifu,
ama ikawe ni siku njema
libe litukhu lili lilayi sana.
ambaye Mungu mwenyewe ameiandaa
Lya Nyasaye mwene amali khulilomba.
ili kwamba tukakutana tena katika mwaka huu.
Khwinze naibe khumale khwakane khumwika kuno.
Mwaka uliopita
Mwaka kuwele.
tulikuwa na ubatizo wa wanamaji,
Khuli nende libatiswa sha bana mubukera.
na ubatizo
Noma khubatiswa.
niliwafunza
Nabechitsa
nikiwaambia kwamba ni kuoshwa,
nibabolera nikhwisinga nomba khusinga.
na unapooshwa si kwamba unaoshwa katika mwili huu wa kawaida,
Nalumala khusingwa, kali bari wisingwa tsa mubili kwa kawaida tawe.
bali unaoshwa mwili wa roho,
Nabutswa usingwangwa mubili kwa mukari.
ili kwamba chembe chembe zilizoko ndani ambazo zilizo za uovu, ambazo ni mbaya, zisizokubalika naye Mungu, basi zikaweze kuondoka.
Kho buchafu buli mukari mumwo yobo. Buchafu yobo butamanu. Butamanu yobo. Bukhenyekhananga tawe. Na Nyasaye basi male khurulawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuliweza kubatiza na tukafunga watoto siku 40, na tukasema kwamba tarehe 25 ambaye ni Januari tutakutanika tena ili tuombe kwa siku 40.
Nakhumala khwabatisa nakhubabola bana beru nikhubola tarehe mwezi 25 ambaye nundu nji khumale khwakana hano khandi ili khubabolole khumatukhu yaka.
Nataka niwaambie wapendwa, kufunga siku 40 sio kitu cha kawaida.
Nenya khubole muyanze khuboya matukhu 40 si kawaida tawe.
Kufunga siku 40 sio kitu ambacho unaweza ukiangalia tu, bali ni kitu ambacho kinahitaji tafsiri ya moyo ili kwamba ukaelewe.
Matukhu 40 noboywa sishili shindu nyala khwenga butsa tawe. Nabutsa ni shindu shenyekhananga ubukulili wali mwoyo mana welewe kabisa.
Na ninakuelezea kwamba Yesu alipofunga siku 40, Biblia inasema ya kwamba alipata mjaribu.
Nekhubolera ndi Yesu yamala khuboya matukhu 40, bancha libola yanyola machelitso, yanyola mundu khuchelitsa ambaye namuchelitsa nainze namanyi kabisa khumatukhu yaka bandu babosi kuli mundu mulala yachelitswa, kuli mundu mulala achelitsanga, mundu arumikhanga khuchelitsa bakristayo khusesa mioyo khulola bandu balimo rahisi.
Alipata mjaribu ambaye aliyemjaribu. Nami niko na imani katika kikundi ambacho tulicho nacho, kuna mjaribu ambaye yupo ndani, kuna yule ambaye anayejaribu, anayetumika kama chombo cha kuwajaribu wa Kristo ili apepete mioyo, aone wale ambao watakao wanasa. Na mimi nawaambia leo, atawanasa wengi wale ambao walio dhaifu.
Neinze khubolelanga yamala khubukula banyishi bali yabo bali
Sema amen. Amen. Fungua nami
ngula inze
waraka
ibarua
wa kwanza wa Petro
yokhuranga ya Petro
5
muliango kwa 5
kuanzia pale.
khuranja khurula awene.
Mzee mmoja
Musakhulu mulala
ambaye aliyekuwa na mali mingi,
Yali ni vindu vinyishi zaidi vyamu.
Na mzee huyu alikuwa ni mlevi, akawa mlevi chakari.
Ni musakhulu yali mundu mutandi. Yali mundu mutandi koro.
Mzee huyu alikuwa ni mtu ambaye anapenda wasichana,
Mundu yali yayanza bakhana zaidi, bandu bakhasi.
alikuwa anapenda raha duniani.
Yayanza makhuba keshibala.
Ikifika masaa 8 za usiku, ukimkaribia hawezi mtambua, maana upande wa kushoto alikuwa amejaa, upande wa kulia alikuwa amejaa, nyuma yake alikuwa amejaa.
Yakhatukha masaa kubutukhu nomwisundukha hivi unyala khumanya tawe. Yani mukhono ku yali yayitsula. Nenza mukhono kundi mulunji yali yayitsula. Nenza inyuma we yali yayitsula.
Naomba tu karani ungekaa chini,
Karani uranje ukhale hasi iwe.
sababu message hii ni ya maana sana.
Ni butakatifu uranje ikhale hasi.
Ukiona vile alivyokuwa amekaa, ni mzee ambaye alikuwa anajiweza,
Nololakho mundu khuli yani afwana. Yali mundu inyalitsanga.
haingetoshanishwa kati yangu wewe na mimi, bali hakuna mtu yeyote duniani angeliweza kumfikia katika anasa zake.
Shanyala khulekhanywa nomundu undi tawe. Khuli inze nibe tawe. Khandi shali omundu undi khuye tawe. Anyala khutukha mang'ana ke tawe.
Lakini siku moja ilifika, alikuwa ni mtu ambaye ako na gari.
Nabutswa litukhu lilala yali numutoka mutukhu yabo
Usiku wa manane ikawa ya kwamba hangeliweza kuendesha, akaondoka kwa mguu akienda kwa nyumba yake.
shiyali anyala khuyila mutoka kwene tawe. Yaranga khuchenda khubilenje natsia munzu mwe nabirira khubilenje yalola imbeli tsitaa tsiakhaa kabisa.
Alipokuwa njiani, akaona kule mbele taa ikiwa inakuja, na alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwapuuza watu, ni mtu ambaye aliyewapuuza masikini, ni mtu ambaye aliyewapuuza wenzake.
Na yali mundu anyala khutsarawa bandu zaidi. Mundu huyu mundu yatsarawa bandu matakha. Mundu huyu yatsarawa bandu beshe.
Alipoona taa inakuja, akajua ile ni pikipiki.
Yalola tsitaa tsitsa imbeli namanyayo basi ni pikipiki.
Hakuitambua kwamba ni chombo ambacho kinaendeshwa na kinaendeshwa na mwanadamu.
Shamanya nomutoka tawe. Shamanya ni shindu shikali tawe. Shiyilwa nomundu tawe.
Hakujali, akaamua kwamba anaenda kukutana nacho.
Hakushtuka. Nabola nakhanzakane nayo sasa.
Alipokutana nacho, ikawa ya kwamba kumbe ni lori ya takataka, jicho moja limekufa na limekuja kwa kasi.
Lwayakana nasho nikaba ndi kumbe ni lori nichika buchafu. Imoni ndala yamala khutsa nayitsa imalibili.
Basi nilikutana naye, jamaa huyu alikufa.
Basi yakana naye muni namoni nakhutsa wenawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ibukana nibore haleluya. Ibukana nibore haleluya. Jamaa huyu alikufa.
Mundu yamala nakhutsa yetsa mwikulu,
Alipoenda mbinguni, alipelekwa mahali ambapo akaambiwa chagua, akaambiwa chagua.
yetsa abundu alala nabola khachakule sasa chakula.
Akapelekwa mahali, akapata kanisa la Mukuru, watu wanahubiri Injili.
Natsia abundu alala nanyola bandu ba Mukuru baliwo alwatsa ivanjeli wakasisi.
Alipata mahali bandu birwata ibanje, akapata watu kama Chango, bandu bola mahuba kanyasa, akapata Vayo akiwa anaimba nyimbo za sifa, akapata Mama Region akiwa anaimba nyimbo za sifa.
Nanyola bandu watu wanahubiri Injili, akapata mchungaji wangu amesimama kwa neno la Mungu. Nanyola bayo yimba tsinyimbo tsindayi. Nanyola mama region yimba tsinyimbo tsindayi zaidi.
Hakupendezwa na yale mazingira kulingana na vile ambavyo alivyozoea, maana alipenda mahali ambapo kuna makelele mingi, maspika zimewekwa, matani za green, matani za blue, matani za black.
Yayanza iweneyo tawe. Khulondekhana nende maisha keyanala yayanza abundu uliyoko lulunyishi misiki chitulanga ikulu basi mang'ana yako ibe misiki
Yeye anapenda kuketi mahali pale, lakini alipofika mahali watu wanasherekea, watu wanaimba nyimbo za sifa, mundu oyo shiyayanza tawe, mundu oyo shiyayanza tawe.
yayanza khukhala abundu kula wenawo. Lakini yatukha abundu bandu bashangalatsa bandu bimba tsinyimbo tsa Nyasaye hakufurahia, hakufurahi mahali pale.
Nenyambore tukulya lero, mundu oyo shiyayanza tawe, mundu oyo shiyayanza mba, mundu oyo shiyayanza tawe, mundu oyo shiyayanza lisala mba, mundu oyo shiyayanza lisala tawe, mundu oyo shiyayanza tsinyimbo tsa Nyasaye mba.
Nataka nikwambie leo, huyo mtu hakufurahi, huyu jamaa hakufurahi, huyu jamaa hakufurahi. Mzee hakupenda maombi, hakupenda maombi, hakupenda na nyimbo nzuri.
Huyo mtu alipenda nyimbo za kidunia, mali watu wanaruka, mali watu wanacheza, mali watu wanatingiza, mali watu wanatembea nusu uchi.
Yayanza sa mang'ana kae makhuba kishibala nalasa mikhono ikulu nalasa shiuno naruka kidogo kidogo natukha mukanisa nanyola tsikanzu yamanya naka
Lakini alipofika kanisani, watu wamevaa kanzu, hakuwa anapenda, maana amezoea anasa, maana amezoea anasa.
namala nalala bindu vishibala.
Haleluya!
Haleluya.
Akasema ya kwamba hapa sipataki.
Nabola yana wanje inze tawe.
Akapelekwa mahali pengine,
Nibamuyira abundu undi alayi khuli wayanza ibe.
akapata warembo wazuri, afu ana mini skirt.
Nanyola bandu bakhana barembo balayi wako na miniskirt.
Akapata warembo wazuri wamevaa veste, akapata warembo wazuri wamevaa longi zimekatwakatwa.
Nanyola bakhana balayi bayisinga nekuto. Nanyola bakhana balayi bafwala.
Akasema hapa ninapenda, ndipo mahali ambapo nafaa kuwa.
Nabola ya sasa yamala khutukha sasa inzimali khutukha
Akapata mahali ambapo watu wanakaa nusu uchi,
Hallelujah.
noli abundu bandu bali siechenge.
akasema hapa ninapenda, lakini mahali mliponipeleka shindayanza tawe, shindayanza mba, shindayanza mba.
Nabola yanayanza. Nabola unakhanyala yayo tawe, yayo tawe, yayo ta.
Bandu ba Nyasaye, enyambore nundina, shibandu bayanza lisala mba, kanwirwata ivanjeli, shibandu bayanza mba, bibatsi nyimbo tsisifa, shibandu bayanza mba, kandi Watai kubali upigwe vita,
Ewe nataka niwaambie unako kutenda maombi bandu wanahubiri Injili, watu hawapendi, unapoimba nyimbo nzuri watu hawapendi, Hata kuhubiri vizuri, wewe
Hallelujah.
kubali usengenywe, kubali usemwe,
kupigwa umurwi ulalonda
Yesu.
kubali usemwe,
nalokhumwa
Yesu.
kubali usemwe.
uyame kosi.
Haleluya.
Hallelujah.
Ineneraho. Weka uzito.
Hapo ilikuwa Sinai
Nali Sinai na ninzilwatsa ivanjeli
na nikahubiri Injili. Mpaka dada mmoja,
mukhana mulala khura Sinai
wapi mmoja tu, Josephine anaitwa nani?
babalanga Josephine alia mundu mulala wa Sinai, mukhana musanji mulala wa Sinai,
Nani mmoja tu wa Sinai? Maureen. Maureen, najuaga majina. Inua tu mkono juu.
musanji wa Sinai mulala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema maisha ni nini? Watu wa Sinai. Tulisema maisha ni nini? Halo? Tulisema maisha ni nini?
Maisha ni safari.
Nataka nikwambie.
Enya khubolele ibe,
Nataka niambie hao wachungaji.
enya mbole munye bilwatsi,
Usipende wakati unapohubiri Injili.
ukhayanza inyinga lwilwatsa ivanjeli numanya nusala,
Usipende wakati unapoomba. Usipende wakati ambapo unapoimba mama.
numanya nuimba mushere iwe
Kwa sababu maisha ni safari.
shichira maisha noluchendo umanyishile imbeli tawe, nukhayanza vandu vakhulonda vosi tawe, shichira shumanyi tawe wale unatembea nao umanyi shumanyi tawe wale unaokaa nao mulinde Nyasaye
Haujui kile kilichoko mbele. Usipende watu wanapokufuata, maana hujui bandu bochenda nabo tawe, maana hujui bandu bwikhala nabo tawe. Mtegemee Jehova, maana yeye ndiye anayekujua.
Yesu.
Maana adui wako ni
weyakhumanya
Ni yule yule.
uchenda naye, adui wako
ati kuchenda naye yamo
Yesu.
ni unyanya naye, adui wako ni uliza naye, adui wako unayemtembea na yeye ndiye adui
Yesu. Ye. Naye. Yesu.
ibe
wako.
Yesu.
Usitegemee atatoka kwingine tawe.
ukhakanakana nuwundi mundu tawe,
Usitegemee atatoka viwandani tawe.
ukhakanakana nula viwandani tawe, alitsa ibe yao
Usitegemee atatoka Sinai
Yesu.
ukanakana Sinai tawe.
tawe. Adui wako ni yule unakaa na yeye.
Msiku wanu huyu mundi khale nayo iwe nakuenza hivi nakuangalia tu.
Soma maandiko.
Nasoma haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia.
Waraka wa Petro wa kwanza 5, soma.
Neno la Baba linasema, na wasihi wazee walio kwenu,
Oh.
Aha.
mimi niliye mzee, mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Yes. Eh. Aha. Yeah. Yes.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu.
Hey. Aha.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Petro.
Uyu ni mrumishi wa Nyasaye Peter.
Petro ambaye Yesu alipokuwa anatembea alifika kando ya bahari akampata Petro akiwa anavua samaki, lakini Yesu yamayambora Petro, hivi leo haujavua kitu chochote, lakini enda vilindini, weka nyavu zako, weka ndani kabisa, weka nyavu zako, weka ndani kabisa, utapata samaki.
Peter huyu Yesu yabali achenda yatoka abundu nanyola Peter narubatsa isotile. Yesu akamwambia, Petro khubolelanga lero uloba sindu tawe, nabutswa uwike wikha tsinatitso wikha mukari kabisa mmatsi kabisa uwike millisutsiwe wikhamu kabisa ulanyola mibangwala.
Weka ndani kabisa, utapata samaki. Nyambore nundila.
Nataka nikwambia leo hii
Wakati napeleka ibada Isinya,
lilibukanelitsa Isinya
tunaweka nyavu, sikandio no?
uyira yene tsingaka tsichimili
Kama wewe ni adui, sema amen.
ibino
Hey.
Wewe ni adui.
ibe
Maana tunaweka nyavu.
shichira khuyira tsingaka bosi bayanza tawe, bosi bayanza tawe, bosi bayanza tawe, bosi bayanza mba.
Sio wengi wanaopenda, sio wengi wanaofuraha, sio wengi wanaopenda, sio wengi wanaofuraha. Balola mulera ni irwasanga babolanga khani abele wanje, lazima nimutafute murute khwakisali.
Hata ukimleta akihubiri, hata ingekuwa ni wangu, lazima mukhabe na mrutu kwakishe.
Balola chango irwasanga babola kumbe mundu yali mulayi, kumbe mundu yali ibaliwa, lakini walipokuwa na yeye hawakumtumia vyema, maana nyavu zao babikhanga ikulu, chobikha mukari tawe.
Wakiona jambo na ubiri, wanasema kumbe alikuwa mzuri, kumbe alikuwa mchungaji, lakini leo wamurumira bulayi tawe, shichira ingaka yabo yabikhwa kwa juu, iwekwa tu juu.
Wakiona mukuru inatembea, roho inauma, roho inauma, roho inauma.
Niwela kukuri natembea, wanakulia basaliranga, basaliranga.
Sema amen.
Amen.
Yesu akawaambia ninyi wachungaji,
Aha.
Yesu nabola munyu bilwatsi, mama director manyoa masemo, mama region abemo, youth region abeya abeya
mama assembly, mama region, wapi youth region ya abeya oh, nabora youth region, lichungeni kundi ambalo Baba mwenyewe aliweza kuwapatia.
na akaongea na youth region enza makondi kanya baba mwanje mwene yamua mwenze makondi kanya baba wanje mwene yamua, hapana lyanje tawe, lya Nyasaye shalichira
Lichungeni kundi ambalo Baba mwenyewe aliweza kuwapatia. Sio kundi lako, bali ni la Baba. Sio wewe uliojitengeneza, bali ni Baba.
Hallelujah.
nakuto ni Nyasaye
Yesu.
Alafu Juu.
Yesu.
Lakini yeye mwenyewe alipokuja alituambia unavua vibaya,
Nabuze Yesu mwenye yabola ukhola bulayi tawe,
Yesu.
weka ndani kabisa ili upate samaki.
ikha mukari kabisa unyole bibambala, ikha mukari kabisa ubora
Weka ndani kabisa. Ubora chango irwasa, ubora Dennis irwasa, ubora Dennis irwasa, ubora Muganda irwasa, ubora Muganda irwasa, ubora Karani irwasa.
Yesu. Yesu. Yesu.
Karani ila mtu hata ndani
Weka nyavu zenu, maana samaki zipo, samaki zipo, samaki zipo.
Yesu.
Dennis irwasa, ubora Lason irwasa.
Ilwatsi lazima ubiri, wewe utahubiri.
Wewe ubiri, kunaye samaki, kuna samaki, kuna samaki.
Kuna samaki kule sehemu.
Yesu.
Bora mzee, kuna samaki.
Asante bano Iruta wirwaji utabulai sana wirwaji ilombe
Toa unabii, kuna samaki ndani ya ule unabii. Nakwambia mzee, kuna samaki ndani ya unabii. Haleluya!
takatifu.
Kulitsa kutsisutsi
Toa samaki,
bakhunyakanya nulia, bakhula vita nulia, bakhusengenya nulia, bakhupangira transfer nulia, kwa sababu Nyasaye mwene neyapanga, Nyasaye mwene neyapanga.
wakikutusi wewe ukikula, wakikutusi wewe kula, wakuhoja nuni, wakinapanga transfer unakula. Yawe nyabola ndakupangira Mungu mwenyewe alikupangia.
Haleluya!
Neno la Baba linasema si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari ya hiari, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo.
Sio kwa lazima. Petro akawaambia
Mutakatifu.
Petero abola ibe
ya kwamba sio kwa lazima.
Ndio.
obola
Nakwambia wewe mama, sio kwa lazima.
Yesu. Yesu.
Youth Region kulazimisha mba.
Yesu.
Nakwambia sio kwa lazima.
Yesu.
Wewe Lasoni, sio kwa lazima.
Yesu.
Wewe mama, sio kwa lazima, bali ni kwa hiari.
lazima tawe abuchwa kwirulitsa kataa, kuna atakaye kulazimisha, maana Mungu ndiye aliyekupatia njia, maana Mungu ndiye alikupatia njia, ndiye alikupa njia,
Luambakanako aliwa kulazimisha mba, maana Nyasaye neyahuwa injira, maana Nyasaye neyahuwa injira, neyahuwa injira. Mse Nyasaye neyahuwa ibanjeri, kubora Nyasaye neyahuwa ibanjeri.
alikupa alikupa
Iwata mulibuka yakana magoba kabando, yakana magoba kabando, yakana magoba kabando.
ili wachana maneno ya watu, achana mambo ya watu,
Kose kabiranga, kose kabiranga, kose kabiranga, lakini ibanjeri inamenya, lakini ibanjeri inamenya.
yote yanapita, yote yanapita, lakini neno la Mungu itaishi, lakini Biblia itaishi.
Haleluya!
Yesu.
Bwana ibe
Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Usitake fedha ya aibu.
ukhayanza tsisendi tsibuchafu tawe,
Mama Jane, usitake fedha ya aibu kwa sababu itapita.
ukhayanza mang'ondo kubuchafu tawe, sichira kalabira.
Usitake fedha ya aibu mama.
Ukhayanza vindu vinyalu tawe, usikuje kupewa fea
Musalanu fedha muno kukhweifea tawe. Oh, haleluya. Nakwambia mama, ukhimba khukhukure yafya tawe.
khubolera mushere ibe usimbe afya,
Ukhimba khukhukure yafya mba.
Yesu.
simbe luli afya
Nakwambia ni kwa aibu, ni kwa hiari, ni kwa hiari.
kwa kwirulitsa chunga ibada mulibukana, chunga mkutano kujitoa linda ya Mungu, linda mkutano ya Mungu,
Mulinde lichibukana, ni kwa hiari. Mulinde libukana, ni kwa hiari. Mulinde libukana lya Nyasaye. Mulinde libukana lya Nyasaye. Mulinde libukana lya Nyasaye.
ya Mungu.
Haleluya. Libukana lya wina?
Ibada ni ya Mungu kwa sababu
Libukana lya wina? Khadiza lukhuba bita.
hata mimi ukinipika vita,
Mundu yimba ulimbo nabola.
mtu akaimba wimbo akasema,
Kwanyene tsinyene.
mwili wangu
Amashini kamaloba igodo lyange libole.
Maana walioshinda ndio walipita njia, lakini bandu b'omumonye, bandu b'omumonye, bandu b'obubira sibabira khunjira eyo mba, lakini bandu bakura ne babira khunjira eyo, bandu bakura ne babira khunjira eyo.
Chijira bandu bakura bayabona babira khwinjira, lakini wasengenyaji wapitini hawakupita kwa njia, lakini walioshinda wale ndio walipita kwenye njia, wale walishinda wao walipita kwenye njia.
Ninone injira eyo, ninone injira eyo, ninone injira eyo.
Hiyo ndio njia, fuata hiyo njia, fuata hiyo barabara, yaani fuata njia lazima ni hata mimi nitapita.
Nilifuata njia ambao washindi walipitia. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Jina Yesu utali wa toto ibe idikulilitewa bakona shina Yesu
Wewe shauri yako.
Ibi shauri yako ibe.
Nipige
Shauri yako wewe.
Ndilwana tatu.
Nitapita njia ya washindi.
Zinabira kuinjira bakura babira kuyo.
Lakini je, wewe utaulizwa saa ulifanyia nini Mungu?
Ibe ulabira. Ulirebwa lirebo. Wakhola shi Nyasaye?
Wahunga akizani.
Ulifukuza akizani.
Wamuloka yakhutsa.
Ulimroka kafa.
Wamuononya.
Ulimharibu.
Yeinjile mwikulu.
Yeye ameingia mbinguni.
Ibe ukhola shi mushibala?
Na wewe unafanya nini ulimwenguni?
Mwili koko ni tsinyeni.
Mwili wako ni wadudu tu na tena mchanga.
Khandi mashini keliloba. Itikiti ni leo.
Kuna wale watakaoshinda yaba bakura ndio balola bwami.
Kwa bandu bashinda. Wale walioshinda ndio watakaoona ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo wana maji.
Yaba babe abaliali
Hapo wana maji.
abia
Hapa ni wana maji kwangu wote.
simameni.
Ni wote.
Wana maji wote,
Acha shika.
Mukuru Assembly wana maji 14 wako hapa.
Acha.
wana maji wote, wana maji tuko karibu na 50.
Songa wana maji wote wakuja hapa.
Wakuje wote.
Wasimame hapa.
Mnaweza songesha vitu nyuma sasa kidogo tu.
Shika.
Songesheni vitu ndio tupate nafasi ya wana maji.
Oh. Kuwa tayari kwa meza.
Ube tayari tuna
Na nyambani meza.
shughuli ya
Yes.
be prepared. Wale ambao mko hapa tafadhali songesheni nyuma hiyo viti. Mwachie wana maji nafasi. Mwape wana maji nafasi.
Kuwa tayari kwa meza.
Patieni wana maji nafasi.
Shauri yenu.
Mwirejeshe. Nenuba nuli ninzala ukhize khulia mukati nobola wenya khwikule tawe. Kaa tayari.
Oh.
Ni chakula kitakatifu hichi sakramenti.
Hawa ni wana maji wote. Eh?
Wala nuli nzala ati muchikoni wekwe khumatsi bwana.
Oh. Kwani wapi wana maji?
Wana maji bana bandu bakhabatiza bosi bali ati. Ndabola bang'ana aka. Ninzilwaza.
Wana maji 34 ni hao. Mukuru Assembly.
Mukuru Assembly uko na wanamaji wote?
Bandu babatiza mukuru bali ati.
Mukuru Assembly uko na wanamaji wote?
Mulwazi station.
Pastor, uko na wanamaji wote hapa?
Bali ati bali bosi.
Kama huna wanamaji wote, utabeba mzigo wale wenye hawako, ukuje tu hapa mbele.
Nokhalina ne bana bo bosi tawe biya.
Mwanzo Assembly uko na wanamaji wote?
Wende wichinjire musalaba wiboye bikhona.
Yeah? Mwanza Upya Assembly, Nai Assembly.
Wangu wako wote.
Yeah?
Wako wote.
Uko sure? Neema Assembly. Walio bosi. Unakinga msalaba kweko sivyo?
Unajibebea msalaba wako mwenyewe.
Matendo Assembly.
Matendo
Wako shule.
Wanamaji wote wako hapa. Mimi natoa tu ushauri kwa sababu mimi ni mpita njia, shika ndio no. Yes, ndio wazibanje rinjire, si ndio? Nani mwenye hajasikia?
kutse khuberanga.
Wapi wana maji?
Wako boarding.
Hawa si wana maji wote, hebu ita majina.
Imagine.
Abiya bosi bakhabatisa mweri 12 baliera.
Ita wana maji wote. Wana maji wote.
Unapoendelea hivyo endelea kujiandaa
Ukiitwa jina sema yes sir.
zungumza neno.
Unasema I'm not a madam, I'm ni ukweli. Unasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuanzia leo hautapiga pasta wako vita, si ndio? Hautapiga mama siburu wako. Shikali ndio no. Nomuhupa shauri yake. Shauri yako.
Ndio.
Then irwatsa ibanje. Nanuka uliranga majina kalawulira.
Kama usikii injili hii, mawe yatasikia.
Sikia majina. So.
Sikiza majina ya
Sikia.
Zeri mwiwati wibanje.
Mimi ni mhubiri tu wa injili.
majina.
Ani Nyasaye yamba ibanje.
Sikiza, mtulie, msikize majina ya wanamaji.
Inyakora.
Shem Onyango,
Shemo Nyango. Good.
Sema president.
Ishmael Sai,
Ishmael Osai. Utabeba msalaba siku.
simama tu hapo.
Sinjira ndio ne asante. Mzazi wake alikuwa nani?
Flora, Flora Ambasa,
Eh? Oh, ah? Lukusi, okay, endelea.
Flora ako,
Flora. Good.
Bravin, Bravin Abuko,
Brevian. Good. Ako.
Wesley
Wesley.
Elam,
Wesley Elam ni wa assembly gani?
Wesley Elam,
Wesley Elam ni wa assembly gani?
Ako shule, ako shule, ako shule.
Matendo.
Ako shule, simama pale utabebea msalaba kwa sababu nuni za kuni kadi tia bana ta.
Wangu wako.
Wangu wako ako wapi? Ako wapi? Simama, very good. Za kuni kadi mwana ta. Kennedy ono.
Kennedy. Kennedy.
Kennedy. Thank you.
Maximilian.
Max Miller. Very good.
Melvin.
Good.
Gloria Ongaji.
Gloria Ongachi.
Gloria Ongachi.
Gloria.
Wazazi wake pande zote mbili.
Toka Neema. Mchungaji Neema.
Mchungaji Neema Gloria. Mama Assembly Neema. Mama Assembly Neema huko.
Mzazi wake yuko hapo.
Mzazi huko. Mzazi asimame.
Mzazi yako.
Yaani mzazi hakuna pasta, hakuna wa masomo, hakuna.
Esbon. Esbon ako. Evelyn.
Oh, very good.
Evelyn.
Mpendo hapa.
Tusikize majina ya wanamaji tafadhali. Tuko kwa ibada.
Evelyn wa Rehoboth. Ha, Rehoboth hakuna mtu yote wa Rehoboth. Mtata.
Pauline Andeyo.
Pauline Andeyo. Oh, kumbe ulio.
Bruce Shitati.
Bruce Tati. Good.
Usikae chini.
Rachel.
Simama tu.
Huko si ndio? Sunday.
Very good.
Patricia.
Patricia. Good.
That's very good.
Brandis.
Asante.
Very good. Ungekuwa president.
Mary Achieng.
Maria Cheng. Good.
Samantha.
Good.
Denzel.
Uh-huh.
Melian. Precious. Charity.
Good. Uh-huh.
Michelle.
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 Very good.
Kuna Joy Adisa. Ako wapi?
Good. Hey, kamrembo kako hapa kazuri bwana. Uh-huh.
Sheila
Sheila. Sheila nani?
Mideva.
Sheila Mideva. Alikuwa ni wa assembly gani?
Mukuru.
Mukuru. Wapi Pastor Mukuru, mama assembly? Aha.
Christine Kayuga.
Christine Kayuga. Nazareth. Okay.
Emmanuel Wekesa.
Aha.
Wycliffe Angika.
Aha. Wycliffe Angika. Very good.
Tuko na Masi Adhiambo.
Masia Dhiambo.
Masi Adhiambo.
Basi hapa.
Masia Dhiambo.
Toka Mukuru.
Ayuko. Uko.
Wewe ni Masi.
Aha, endelea.
Rose Liz.
Rose Liz.
Rose Liz.
Aha.
Millicent Mhonja.
Millicent Mwanja. Ameenda kanisani. Aha.
Apollo Standi.
Apollo Standi.
Urejesho.
Aha.
William Chuma Wesonga.
William Chuma Wesonga. Urejesho, mama assembly urejesho ako hapa sio? Aha.
Ann Nafuna.
Anna Fula.
Nafuna.
Hakuna.
Kanumba ile tikadi. Bwana Yesu asifiwe.
Nani hajasikia jina?
Anza kujeni huku. Anza msalano.
Msiende mbali.
Nani hajasikia jina?
Ambinu.
Na ni mwanamaji?
Ambia msalani asijaribu kwenda kabla sijaongea.
Endo pea kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Endo pea mama.
Aya kasinjira huyu. Sinjira.
Simama kwa miguu yako.
Sinjira ta mama.
Simama kwa miguu yako mama.
Kuna mwingine anatamani hata miguu za kusimama anapata hakuna. Kwa sababu
Khunende mundu yikomba asinjirekho lakini
birenje byafokoya.
aisha miguu iko na ganzi.
Shibini tsingulu ta. Wala kasi ya Nyasaye nuni tsingulu.
Fanya kazi ya Mungu ikiwa na nguvu.
Nipatie hizo kadi.
Kipindi kizuri.
Watoto hawa tunawafungua
Bola n'abana yaba
siku 40.
matukhu 40 kubali bafunga.
Hii ni baada ya kutoka kwa majaribio siku zote 40.
Ini libukana likhurula mumacharitso kabali mumatukhu kosi 40 mukende inyama.
Hawa watoto wamepitia katika, kuna mwenye ameona ndoto, mwenye ameiona ndoto,
Noli ndiyoro buloli bwosi.
uliona ndoto eh? Asante sana.
Yes.
Mwingine
Nani mwingine?
Aliona ndoto.
Yes, very good.
Thank you so much. Mwingine?
Mungu anatenda kazi nzuri.
Aliona ndoto mwingine?
Very good.
Thank you. 1 2 3 4.
Ehe.
Mtabaki. Sawa sawa.
Mwingine ni huyu.
Eh.
Wakati tutamaliza mtafanya nini? Mtabaki.
Utabaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Utabaki.
Amen.
Assembly hizi zote mlinda hawa watoto mzuri.
Assembly tyosi mulinde bana aba bulayi.
Maana ndani mwao niko na wachungaji.
Shichira mukari mwabo bilwatsi balimo khutsi khuritaya.
Ndani mwao niko na mama assemblies.
Mukari mwo mama assembly balimo.
Msichokoze hao watoto,
Mukhabaranga tawe batse bakore mulimo tawe.
bali muwalinde katika njia ya Ukristo.
Mubalinde khunjira y'Obukristayo.
Msiwaharibu, msiwasengenye, kwa sababu vitina vyamenya munye, lakini shiri mbana tawe.
Mukhabonona tawe. Mukhabamonyi tawe. Kwa sababu vitina vinaishi ndani yenu. Havimo ndani ya watoto hawa.
Muongoze katika njia ya Ukristo.
Mubalinde munjira y'Obukristayo.
Ndemo hobana Risi
Sungaku.
Simama wewe.
Ufoka ya uriye mundu ali mochari sahi.
itie wale watu wako nje waingie ndani.
Simama juu.
Bwana,
Shisundi hobana mundu alangwa Ibilisi, mundu kora imindi chicha ilichenda lilia obola abana mmatukhu 40, lakini yenya achende khubana batsena bipawo bitamani bitikhurula mubo, bipawo buheyi bitikhurula mubo, bipawo masengo bitikhusinjira mubo.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iwe. Mondo iwe. Eh. Iwe. Eh.
Korekhera muro Kristo sengana kanitse butsa mundu wishibi, mundu wa matemoni, mundu yakhungwa mwikulu.
Kwa jina la Yesu.
Balangwa mira matamanu, mira kinzala, balangwa mira matamanu, mira kilitala, baranga mira matamanu, mira kabakuka na basenje.
Kwa jina la Yesu.
Korekhera muro Kristo sengana kanitse butsa shitsuli sha butsa Kristo.
Kufunga kwa imoni iwe. Hapo niliyonga
Kisha alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwa na Ibilisi. Akafunga siku 40 na usiku na mchana, akahisi njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe wewe Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamkujia, akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, akaja malaika Wakamtumikia Mungu. Abariki maandiko. Mungu abariki maandiko. Jehova Nyasaye mwana wa Daudi ni Nyasaye. Hawa ni watoto Bwana ambao wamefunga siku 40. Yesu na wakabidhi mikononi mwako. Uwatakase, wazingire, uongoze ewe ni Jehova. Mademo ndi khobo Yesu wihe. Yesu ndi khobo Yesu wihe. Lwani khobo Roho wihe. Inda bana boshiru ba Nyasaye. Kakasali Yesu sana.
Sawa.
Yakosala madi Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen.
Aki bandu batsire na bose batsire muntu. Ino balirwa.
Wale mko nje, tafadhali ingieni ndani, ni kipindi kizuri.
Joy Adisa. Joy Adisa. Joy Adisa, ubarikiwe sana toto. Shika hii, Mungu akubariki. Na neema, shika kuna unashika tu hivyo kwa una furaha, si ndio? Mungu amani akapata kuzingira. Anna Fula. Anna Fula. Anna Fula. Ismail Osoi. Ismail Osoi. Shemo Nyango.
Shemo Nyango,
Shemo Nyango. Ismail Osoi. Oh, ako hapa. Asante, ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki neema mkono fikishia mtoto sasa. Neema ya Bwana ikapata kumzingira na apate baraka. Shemo Nyango. Sande, ubarikiwe sana toto. Mungu amani apate kuzingira na kulinda na kutakase. Bravin Abuko. Bravin Abuko. Asante, neema ya Bwana ikapata kuzingira na kutakase na kutawala. Wesley Islam. Wesley Islam. Kennedy Sinzore. Kennedy Sinzore. Asante sana mzee. Mungu akubariki mzee. Na Mungu akupatie kibali cha ushauri. Niona wewe ni mshauri mzuri sana. Na Mungu akufungulie hadi mipaka. Asante sana. Neema ya Bwana ikapata kutawala na ikapata kuzingira. Maximila Shilwazo. Maximila Shilwazo. Mungu amani akutawale mama na akupatie neema, akupe kibali cha uimbaji. Tenya wimbe kulibukani pa kusalise kabisa. Melvin Mwenesi. Melvin Mwenesi. Asante sana toto, ubarikiwe sana. Baraka za Bwana ziandamane nawe. Uwe ni mwalimu wa Sunday School. Gloria Ongasi. Gloria Ongaji.
Glory Ongaji,
Gloria Ongaji.
Glory Ongaji,
Hesbon Bosom Ondemba.
Esbon,
Ah, Hesbon ubarikiwe sana baba. Na Mungu akupatie kipaji cha kutwanga hii ngoma mpaka watu wakimbie. Khali bandu basiebe poli na ndeyo. Asante sana, ubarikiwe sana dada. Na kupatie roho. Wimbe kulibukanili paka bandu basiebe paka bakuyasi. Bruce Chitaliki. Bruce Chiteti. Asante sana, ubarikiwe sana mam. Bariki mtoto mahali penye alipo na Mungu akamuongoze mwana asome. Mbolanga kuli mitume wa Injili mwana asome. Rachel. Rachel Rafina. Ah, Rachel ubarikiwe sana.
Rachel,
Kwa amani akakupate. Ah, sio Rachel, ni Rachel. Mungu akubariki na neema ya Bwana ikakutawale. Patricia Bilit. Oh, ubarikiwe sana toto. Na jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Flora Ambasa. Flora Ambasa, ubarikiwe sana dada.
Flora Mbasa,
Mungu akubariki na kupatie roho. Bravia Nekesa. Branis Nekesa.
Branis, Nekesa.
Branis Nekesa, neema ya Bwana ikapata kutawala popote uendapo na masomo yako ikapata kunawiri. Mary Acheng. Mary Acheng, ubarikiwe sana dada, na mimi nataka ukuwe na roho ya unabii katika ile kanisa, usaidie pastor huyo wa Samantha Busere. Busere, ndio hiyo. Mungu akubariki sana Samantha. Na ukapata roho ya kwenda mpaka kule ng'ambo ili kwamba ukaweza kukomboa watu wengi, ili kwamba Denzil Shilulu, asante sana, ubarikiwe sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki toto na ukasaidia hadi wazazi wako. Melan Shitafalu. Hapo sande ndio huyu. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki na ukapata kipaji. Precious Nanzala. Precious, ubarikiwe sana.
Na Mungu akupatie roho. Charity Muremi. Charity Muremi. Charity Muremi, bas, very good Charity. Mungu akubariki sana na akutawale popote unapotembea na ukapata neema ya Bwana katika jina la Yesu. Michelle
Michelle Gasiani,
Ingashani. Michelle, ubarikiwe sana toto, na neema ya Bwana ikapata kuzingira popote unapotembea. Sheila Mideva. Sheila Mideva.
Sheila Mideva, Mukuru Assembly,
Christine Kayuki. Christine Kayuki. Oh, asante sana toto.
Christine
Mungu akubariki sana ukapata kipaji katika jina la Yesu Kristo. Emmanuel Wekesa. Emmanuel Wekesa. Yes, Roho wa Bwana akakutawala popote unapotembea. In the name of Jesus. Yes. Wycliffe Angia. Wycliffe Angia. Wycliffe Angia. Masio Odhiambo. Asante sana Wycliffe, na neema ya Bwana kuzingira baba. Nataka kupatia roho ule ndumba kabisa paka bantu bekose. Handi bantu bashebe paka bakuyasi.
Ndio Bible College.
Masio Odhiambo.
Karibu Injilisti.
Roslis. Roslis.
Roslis
Masio Odhiambo. Millicent Muhonja. Millicent Muhonja, Millicent ukaswe sana toto, Mungu akubariki sana na upate neema katika jina. Apollo Shitandi. Apollo Shitandi.
na Police, mzazi wake.
Apollo. Sikiza. Hizo cards mtafuatilia karani ili kwamba aweze kuwapatia mademo khubana. Kristo.
Simama wewe, tunamaliza ibada.
Mundu shetani mundu ya polisi mundu echa kwikalira. Alonde bana munyuma. Alonde bana munyuma.
Jina la Yesu.
Chiche. Wini mundu yachire kwikalira. Mundu amola khuli nzukha ula abandi kabisa n'abasambulitsa n'abononya. Kholekhera muroho. Kristo! Kristo! Kantebuze shitsoni khubana mulisubira mwana wa Daudi. Mundu wa makerizo, mundu minzi chiche, mundu yakhungwe mikulu, mwami wananga nitsa khulanga muroho. Kristo! Walikuja kwa njia moja na mimi nawatawanisha kwa njia saba.
Jina la Yesu.
Wale wako vita na masengenyo, kuna chuki kwa watoto hawa. Enya bana babude kusoma, bana babude kutemberi, babude kuba birwasi, babude kuba mama assembly.
Kwa jina la Yesu.
Yesu ndiyanga. Kristo! Jehova Nyasaye mtakatifu utasalia kuitwa Mungu.
Asante.
Watakase, wazingire, uongoze, ewe ni Jehova.
Yesu.
Mungu wa majeshi natambue kwamba utasalia kuitwa Mungu. Kwa jina safi ninaomba.
Ndio Yesu. Amen. Asante.
Watu wote ingieni ndani.
Wote walio nje, ingia ndani sasa. Ingia ndani kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Ingia ndani. Ingieni ndani.
Kwa ajili ya mwili wa Kristo. Wanamaji, chukua nafasi yenu. Chukua nafasi sasa. Kipindi cha utulivu kwa ajili ya meza ya Bwana.
Watu wako nje waingie ndani.
Wote ambao wako nje,
Bandu bose binjire mukari.
wote ambao wako nje, tafadhali, kipindi ni cha ukuhani sasa.
Simama mahali penye ulipo.
Kipindi cha ukuhani.
Na wachungaji wote kwa madhabahu.
Sisi shemasi, tusaidie wale watu wako nje waingie ndani.
Irwasi bosi bibwani.
Asisalie mmoja kushiriki mwili wa Kristo. Asisalie mmoja nje, tafadhali.
Wanamaji wasiende.
Mwana wa Mungu.
Wanamaji, wanamaji, msiende nje wanamaji.
Wachungaji wote kwa madhabahu. Wachungaji wote kwa madhabahu.
Haleluya. Haleluya.
Simama, simama mahali penye ulipo, simama.
Yesu. Yesu mwana wa Mungu.
Pako.
Kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Osha,
Ninachukua mzuri.
osha kwa damu
Ah, ya kondoo ziwe safi nguo
ya kondoo. Naenda kupatiana meza. Napoenda kupatiana meza hii, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia, roho yangu ilikuwa na tamaa kuwa pamoja naye, lakini alipopeana ilikuwa ni ishara ya kwamba mkate ni ishara ya kuonyesha mwili wake ambao unaenda kusazwa. Kikombe ni ishara ya damu yake ambayo inaenda kumwagika kwa ajili yenu. Mungu abariki maandiko. Ombi langu ni kwamba ibada ya Mukuru Region tutembee kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa upendo. Usipende kuwe kinyume na mchungaji wako, usipende uwe kinyume na mama assembly wako, usipende wakati ambapo kinara anapotengeneza mkutano nao unapenda enda kinyume na unatengeneza kamati kwa ajili ya kuharibu. Shikalini onyo. Tutembee tukiwe na umoja, upendo, ushirikiano, na Roho wa Bwana atapata kutuzingira. Asante.
Mbona imechoka?
Wimbo ni namba ngapi? Yenye unaimba ni namba ngapi?
Hebu angalia kwa 16.
Jehova Nyasaye mwana wa Daudi walomba robadekolo niwe Nyasaye. Tayari kwa kazi ambayo ulionituma Bwana ili nikaitekeleze.
Yes.
Naenda kujidhihirisha mfalme ajabu kwa ajili ya jina lako. Yesu katenda muujiza na maajabu juu ya watoto wako. Wachungaji wako mbele yangu tayari kupokea kikombe. Watakase, wazingire, walinde, ewe ni Jehova. Kwa jina safi ninaomba.
Endeni tu step.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku huo alionekana, alitwaa mkate,
Sira baba ndiye ameenda kuangalia huko nyuma kama mlisema anaangalia kama akoraje
aliyotolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu Ulio kwa ajili yenu.
Ekholalanga abandi.
Akora kumlango.
Jehova Nyasaye, mwana wa Daudi, ni Nyasaye, huu ndio mwili wako ulio kwa ajili yao wachungaji.
Raundi ni kubwa sana. Raundi ni kubwa sana.
Mungu wa majeshi, kabla jambo lolote umesema ya kwamba ulionekana ukiwa umekaa pamoja nao, ukauchukua ukaumega na ukawapatia. Huo utakase na ukaweza kuuzingira.
Oh Yesu.